Municipal. Gavana, asante kwa kuweka ahadi hiyo, asante kwa kusema na asante kwa kukuja kuweza kutenda. Asante kwa kusema na kutenda. Na kwa ruhusa yako ya kipekee, tumepata wale ambao walizungumza hapa mbeleni, lakini wazee wetu, elders wetu, walitusaidia kwa maombi, lakini hawakupata nafasi ya kunena hata kwa dakika moja. Gavana, umeniuliza ya kwamba tupate elder wetu mmoja kwa niaba ya elders wetu wote, ili wakuje waweze kubariki haya mambo na wabariki huyu mtoto wetu ambaye anaitwa Kaimosi Municipality. Karibu sana ndugu yangu.
Gavana, Mama County, na bosi bamutukhanu, bikuru bi county, bashere khubasakhulu ndayanza khumusheritsa mulira Yesu, mirembe bosi. Mirembe bosi. Lukhuranga khutsa khusanditsanga khu gavana weru khumakhuba kayakhukholera. Shikhulatsia muburambi sana tawe, shichira buyangu butsile. Nabo bere bakhulekha inyuma. Gavana yakhukholera makhuba manyishi, ECD shina na shina, nikhali kalabimu kabili no kabaka kakhwenya khumbore tsi challenge tsia khunyolamu, shichira iweru inu khuli ni tsipipe tsia machi, tuko na pipe za maji zimeletwa katika sehemu yetu, na lakini bwana gavana, maji haiko. Hiyo maji inatakana ifikie kila mtu, kwa sababu tumefungua na tuko na pipe manyumbani mwetu. Kwa hiyo hiyo mradi ifanye kazi, wazee wameomba hivyo. Jambo la pili, tumeomba ulitujengea culture center katika sehemu ya Shiru. Hiyo culture center haifanyi kazi, tunakuomba ikiwezekana mwaka huu ifanye kazi, tushirikiane wote pamoja kama watu wazuri wa kaunti ya Vihiga. Alafu tena kuna kitu ingine, challenges ambayo wazee wanapata. Kuna fence iliwekwa kwa Kipiri Forest. Hiyo fence ilipowekwa waliwacha wafanyakazi watatu. Hao wafanyakazi watatu ni wale watu wangali wako hai, wako na watoto wanasoma. Lakini wakati shirika liliwacha nafasi hiyo, mzee, tafadhali, wacha mkubwa asikie maneno yetu. Wakati hao vijana walikuwa wanaendelea na hiyo kazi ya kufanya maintenance, waliwachwa kwa kaunti ya Vihiga. Sasa kuna watu wengine, gavana wa Muhutu, gavana wa Shiru, muangalie hao watoto, hao vijana walisimamishwa kazi, pesa ya miaka 2 hawajapata, na wameweka watu wengine. Hata hao watu hawafiki kwa hiyo fence, haifanyiwi service. Kwa hivyo mlitoa watu mkaweka watoto wengine, na hao wengine hawakuji. Muangalie hao watu wako na watoto wanataka kusoma, wapatiwe pesa yao. Jambo lingine, kuna hii university yetu, vile profesa amesema, hii university, hiyo sehemu ya health isitoke. Wazee wa Shiru wamekaa, wamesema hiyo isitoke, mtu akitaka achukue campus. Kwa hivyo tuambie bakhwasi beru hao wachukue campus, sio wang'oe shina ya health, kwa sababu iko na maneno ambayo sisi tunataka. Jambo lingine la mwisho, tafadhali, najua nimeiba masaa, lakini kuna ugonjwa ambayo inasumbua sisi Watiriki. Lazima tupate nafasi kidogo tuseme, angalau tupate nafuu. Kuna mwaka huu unaenda unaisha kama gavana, na unapoenda nyumbani, wamesema nikatizie, kuna ndugu yetu hapa, huyu profesa. Profesa amefanya na wewe kazi vizuri sana. Tukitaka kufanya kitu hapa, tunakimbia kwake, kama ni ng'ombe tunataka, kama ni chakula tunataka, anatusaidia. Hata ile district imefunguliwa juzi. Mshike mkono, mshike mkono, hata angalau tuachie hii nafasi yako, profesa aingie ndani. Na la mwisho kabisa, Watiriki wazee wanasema katika serikali yako Hawajawahi ingia hata ofisi yako, ikiwezekana wapate nafasi kidogo waongee na wewe kwa ofisi wakuone. Nimeharibu muda na mambo yalikuwa mengi, vizuri tumeyaandika.